Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Mambo vipi Mwanamino TV, karibu sana na asante kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Tukushukuru kwa kipekee zaidi wewe ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu na ambaye bado hujasubscribe, tukuombe tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe chini kidogo ya video hii ili tuwe pamoja kupeana taarifa mbalimbali. Siku ya jana tarehe 24 nilifanikiwa kuletea taarifa ya Alikiba na producer Mocco Genius. Alikiba na Mocco Genius siku ya jana walionekana studio pamoja, na haikuwa taarifa kushtua sana kwa sababu wawili hawa ni watu ambao wanafanya kazi kwa pamoja mara nyingi tu, na Mocco Genius amefanikiwa kumshirikisha Alikiba katika wimbo wake mmoja ambao aliutoa mwaka jana. Sasa baada ya kuonekana pamoja, maswali tu ya wengi ilikuwa inakuwaje, kuna kipi ambacho kinaendelea kati ya Mocco Genius na Alikiba? Je, kuna track nyingine ambayo inaandaliwa ya kwa wote wawili? Aidha Alikiba amemchukua Mocco akitaka kutengeneza smash hit nyingine kama alivyotuahidi. Na Alikiba siku ya jana hiyo hiyo alitoa taarifa ya kwamba kuna goma jipya linakuja. Nadhani nimekuwekea video nyingine, kama hujaitazama utagonga link kwenye description, itakupeleka kwenye video ambayo nimekuwekea muda si mrefu, inaelezea kuhusiana na kile ambacho Alikiba amezungumza kupitia Twitter juu ya kazi yake mpya inayofuata baada ya Sumu. Sasa baada ya Mocco Genius kuonekana na Alikiba akiwa studio, design kama alionekana wakaipiga story, lakini story yao ilikuwa inaelekea kuhusishwa sana na muziki kwa sababu walionekana kama wanatengeneza vitu fulani hivi ambavyo havikuwa vizuri katika vocals. Sijui ilikuwa ni kwa upande wa Alikiba au wa Mocco Genius, lakini video ilionyesha akiwa pamoja studio na wanajaribu kubadilishana mawazo. Sasa kama nilivyokuambia, Mocco Genius ni producer lakini pia ni artist, ni singer, anaimba, na Alikiba ni mwanamuziki kama unavyojua. Maswali yalikuwa mengi kwa mashabiki na walitaka kujua ukweli wa mambo uko vipi. Je, ni collab ya Mocco Genius featuring Alikiba? Aidha Alikiba ameamua tu kumtumia Mocco Genius katika project yake mpya ili asimame kama producer. Siku ya leo Mocco Genius kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare video clip inaonyesha wakiwa na Alikiba hapo hapo studio. Sijui hii ni clip ya leo aidha ni clip ya jana, lakini nadhani clip yenyewe tayari umeiona kwenye video hii, na mbele kidogo nitakuachia time ya kuweza kusikia kionjo cha wimbo ambao unatengenezwa Alikiba anaotengeneza mkononi mwa Mocco Genius. Sasa maswali bado ni yale yale. Je, ni collaboration ya Alikiba na Mocco Genius aidha ni goma la Alikiba yeye peke yake? Mimi sijui, lakini nadhani utalisikia hilo goma mbele kidogo hapo. Nitakupa nafasi ya kulisikiliza vizuri kabisa mubashara, na pia utatoa maoni yako ya jinsi gani umesikiliza hichi kionjo cha wimbo huu wa Alikiba. So swala la kujua if ni Alikiba featuring Mocco Genius aidha ni Mocco Genius featuring Alikiba, hilo bado majibu sisi hatuna. Ili uweze kupata majibu hayo, kikubwa unachotakiwa kufanya ni kusubscribe YouTube channel yetu, kwa sababu sisi hatulali, tunaendelea kufuatilia habari zote muhimu na tuendelee kukusogezea kwa nyakati tofauti tofauti. So Alikiba na Mocco Genius wako studio, na kama unavyoona moment zilikuwa namna hiyo, nadhani unaona mwenyewe, lakini bado haifahamiki kama project hii ni ya Alikiba aidha ni ya Mocco Genius. Kwa upande huo bado sijakuhakikishia hii project ni ya nani. Wasikilize Alikiba na Mocco Genius hawa hapa.
Too much, oh, too much, oh. I know you love me too much, oh, too much, oh. Aya, aya, oh. Woo. Oh, oh, yamenishika. Yamenishika. Oh, oh. Come on, generator. Too much, oh, too much, oh. I know you love me too much, oh, too much, oh. Aya, aya, oh. Woo. Oh, oh, yamenishika. Yamenishika. Oh, oh. Come on, generator.
Yes, hilo ndo goma ambalo linatarajiwa kutoka kwa mfalme wa Bongo Flava Alikiba mnyama. Kama umesikiliza hiyo teaser, umesikiliza hicho kionjo, nadhani utakuwa umeona ni jinsi gani Alikiba alivyomnyamwezi, alivyomnyama katika upande wa vocals, lakini pia alivyopita na hilo beat ni hatari sana.
Unajua sometimes natakiwa umpe mtu maua yake angali bado yuko hai. Alikiba ni mtu fulani hivi katika swala nzima la uimbaji. Sijui kwa East Africa tumlinganishe na nani, lakini ananyoosha sana, ananyoosha kwelikweli. Na producer Mocco Genius mwenyewe nadhani unaona the way anavyofeel wimbo ambao Alikiba ameufanya kidesign kama jamaa na yeye kitu kinamuingia rohoni kwelikweli. Yani anaona Alikiba kapita na beats kama sijui niseme kama nani. Kubwa ni kwamba umesikiliza tayari kile ambacho Alikiba amekifanya katika wimbo huo, na hiyo ni kwa kifupi tu. Nadhani official audio hatujajua ni lini inatoka, na pia hata official video hatujajua ni lini inatoka, lakini Mocco Genius tayari ameshare hiyo na sisi ili tuweze kuona kile ambacho amefanya na Alikiba. Bado maswali ni yale yale. Wimbo ni wa Alikiba mwenyewe, aidha ni wa Mocco Genius featuring Alikiba. Ili kuyajua hayo sasa, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe YouTube channel yetu ili pindi tunapokuwa na habari kamili about wimbo huu, basi tuhakikishe tunakusogezea na wewe usichelewe kujua. Baada ya Mocco Genius kushare hiyo video clip kwenye ukurasa wake wa Instagram, comment za wana wengi hapa kidesign ni kama wamepongeza au wamependa sana hichi kilichofanyika humu ndani. Na waona watu mbalimbali, kuna msanii hapa Timbulo amedondosha comment yake, anasema my G Kaikamoto. Stan Bakora anasema hii ni noma sana. Kuna wewe anasema woi moto. Kuna mwingine anasema collaboration sasa mkuu. Kuna anasema piga remix sasa, tumechoka kuvumilia. Kuna mtu anasema fundi kakutana na fundi, Alikiba na Mocco Genius wamekutana, anasema fundi kakutana na fundi, noma sana bro. Kuna anasema na yeye mafundi. Kuna mwingine hapa anasema nyimbo yangu pendwa haijatoka, lakini tayari watu waishaanza kuidedicate kama nyimbo yao. Watu waishaanza kuiita nyimbo yao pendwa. Busy Brown anasema let's go Mocco. Kuna mtu hapa anasema Alikiba ni mtu ambaye katika swala nzima la uimbaji tuache kumlinganisha na wapuzi wowote wanaopatikana kwenye game kwa sasa. Jamaa ni mtu ambaye anaweza sana, na uwezo mkubwa, ana nguvu nzito, hana stamina, hana discipline na ana uwezo wa kimiujiza. Hivyo ndivyo alivyo comment huyu. Mashabiki wana maneno kwelikweli. Kuna mwingine anasema Mocco Genius soon nakuja na jambo langu hapo. Kuna mwingine anasema unyama ni mwingi kaka Mocco, naomba tafadhali jitahidi na mimi angalau hata nipate picha na King Kiba. Kuna anasema Alikiba ni mshikaji ambaye hatakuja kusaulikwa kwenye ramani ya muziki wa Bongo Flava kwa sababu ni mtu ambaye amesimama katika kila engo na hata siku moja hajawahi kudrop, na mkubali sana huyo mwamba. Kuna anasema gym imemtengeneza kwelikweli Alikiba kiakili na kimwili, jamaa anaonekana like a star. Naona mashabiki wengi wameminiza comment zao kupitia page ya Mocco Genius wakijadili kuhusiana na hichi kionjo ambacho Mocco ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram. Huyu anasema Mocco Genius, this time ukimpata Alikiba hakikisha mnaua kabisa, usije kufanya remix kwa sababu utakuwa umechezea bahati kwa mara ya pili. Huyu anasema genius more than genius. Anasema you guys change this song of mercy Jesus love me too much. Anasema you guys change this song of mercy Jesus love you love me too much. Nadhani hii nimekuambia huko nyuma kwamba ukisikia sound za wimbo huu unaendana kama na sound ya wimbo huu, wimbo wa Jesus You Love Me Too Much. Nimezungumzia hicho kitu huko mwanzoni. Naona pia kuna shabiki hapa kakigusia. Sasa endapo Alikiba atatoa huu wimbo haitaonekana wamesample kweli, hayatakuja yale ya copy and paste. Me I don't know, lakini naona tayari kuna shabiki hapa amecomment hilo, anasema you guys mmebadilisha wimbo wa Jesus You Love Me Too Much. Na hili nililigusia hata kabla ya kuiona hii comment. Je, wewe baada ya kusikiliza hicho kionjo umeona kweli kwamba kinaendana na Jesus You Love Me Too Much kama tayari umewahi kuisikiliza au vipi? Subscribe YouTube channel yetu tuwe pamoja kupeana taarifa mbalimbali kwa yote yanayoendelea kutrendi.
Too much, oh, too much, oh. I know you love me too much, oh, too much, oh. Aya, aya, oh. Woo. Oh, oh, yamenishika. Yamenishika. Oh, oh. Come on,
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,